Nafikiri labda Tana ameacha mziki and stuff like that. Nikasema ngoja ni so maana lisho langu la nilivyoua.
Yeah, sure.
Anyways, congratulations you guys. Hey, Digital kwa miaka mingapi?
Yeah. 10.
10, yeah.
Yeah.
Yes sir.
Je, tutarajie kuona labda Tana naye anaweza kufanya tour ya kwake yeye kama yeye ya kimziki?
Of course, nikipata hela.
Ukipata hela utafanya.
Nikipata mahela nitafanya, of course. Kwa sababu kwanza kabisa nataka nimpongeze Billnass kwa sababu hii hapa ni platform kubwa sana kwa hapa kina country, kwa hapa kina nani, wakina Tana, si unajua?
Yeah, sure. Yeah.
Katutoa nyumbani ujue.
Ndio.
Katuleta hapa, katulipa, katuvalisha na vitu kama hizo.
Ndio.
So shout out kwake. So ni inspiration kwa sisi hapa wasanii wadogo ambao sisi tunafanya tu muziki, tunataka kula nini, kupata mahela ya kula manini, lakini tunataka kufanya pia hata vitu vikubwa kama hivi.
Ndio. Unamwambiaje, kwa sababu hii show ya chuo kwa chuo imekuwa kibezi zaidi kwa vijana au wanafunzi wa vyuo. Unamwambiaje mwanafunzi wa chuo ambaye ana ndoto ya kuwa kama Tana au ya kuwa kama Billnass?
Wewe usikate tamaa kwa sababu maisha nayo au sijui maisha sio Tanzania, sijajua wanakatisha sana tamaa.
Ndio.
Usikate tamaa. Kama mimi hapa sasa hivi mtangazaji nachukua mihela yangu mingi sana. Na muziki pia nachukua hela zangu nyingi sana. Kwa hiyo usikate tamaa, fuatilia ndoto yako.
Nowadays hatumuoni Tana na Baby Mia, kuna kitu gani?
Wewe.
Thank you, Tana.
Mimi siko kwenye engo ya kuongelea hilo.
Ndio. Haupo kwenye engo?
Tana, kumekuwa na taswira fulani kwa wanawake ambao wanataka kufika kwenye tasnia ya kimuziki kama wewe.
Yeah.
Kumekuwa wana theory au mtazamo wa kuwa ni vigumu kufika. Nini hasa unaweza kuwaambia ili waweze kufika ulipo?
Yaani ukipenda kitu ndio maana uko hapa sasa hivi. Ndio maana mimi niko hapa. Mimi sina kitu mamangu mwenyewe. Kwa hiyo ukitaka tu ndoto yako ifike, inafika. Yaani wewe mwenyewe kitu ukiwekea tu bidii tu ndoto yako unayoipenda, kama ni mpishi, kama ni mwanamuziki, kama ni mama ntilie, kama si nini, umeona Shishi Food anapika bwana.
Sana. Hosting inakulipa sana kuliko muziki.
Nini?
Kufanya hosting na nini, kwa sababu project ni chache sana kuliko tunavyokuona kwenye muziki.
Mziki mgumu rafiki zangu, nikwambie tu ukweli. Mziki mgumu. Mimi nalipwa kwa mwezi. Hela nzuri tu. Umeelewa? Kwa hiyo nilipoona kama hii ni fursa, nikaona kwa sababu sina kipaji cha kutangaza pia, nikaona bora niende. Lakini mziki ni mgumu sana.
Yeah.
Kwa tufikie sio kama hizi tulipo na lenga.
Yeah.
Ah, noma sana.
Mkali wenu unaongea naye sasa hii, mnapiga story na nini?
Hapo ndo maana
Kidogo tu. Mkali wenu mnapiga story, mnaongea.
Napiga story naye.
Mara ya mwisho kumpigia simu ama yeye kukupigia simu ilikuwa lini?
Ilikuwa birthday yake juzi.
Yeah.
Nilimpelekea zawadi nyumbani.
Ukamwambia nini?
Wewe nini sasa? Nikamwambia kwamba namkubali mwanangu aendelee kufight nini. Comedy now.
Kwa ushikaji kama zamani tena.
Of course. Yeah, ushikaji wangu mimi na mkali wenu uko pale pale, sio tu kwa sababu tumetoka bingwa, tumekuwa wanamuziki, tumekuwa si watangazaji. Ushikaji wangu mimi na mkali wenu uko pale pale.
Speaking of bingwa, wakati uko bingwa unashiriki, tuliona kuwa Tana ameweza kutoa ahadi nyingi kuwa atafanya vitu vingi, lakini now I can say like umestuck. Shida ni nini? Ni kutonya au ni nini?
Ahadi ya kwanza ni ipi ambayo sijaifanya?
Kwamba labda unaweza ukasaidia watu kwa namna moja au nyingine, ambao kwenye kusaidia watu tunatarajia labda return off, kwa sababu wewe ni msanii, labda kuna hali fulani ya kurudisha kwenye jamii, lakini hatuoni hayo mambo.
Yeah. Sasa labda sijafika kwenye hizo level, lakini nilivyotoka bingwa nilitoa fungu la 10, nikaenda kwa watoto yatima, nikatoa hela nyingi sana, nikatoa vyakula, nikatoa misaada kibao.
Ndio.
Pia mkali wenu alikuwepo. You know what I'm saying? Yes. So labda sijafika hapo, ndio maana hata swali lako uliloniuliza kwamba Tana unatarajia kufanya kama anavyofanya Billnass, nikasema hivi ni kitu kikubwa sana.
Yeah. Ikimaanisha tour za kwako wewe mwenyewe binafsi.
Zitakuwepo. Mimi niko kwenye management Kili Records. Kwa hiyo wananisimamia na of course kuna vitu vingi sana vita. Nyinyi ni wanafiki, ni wambea, niacheni.
Thank you for your time.
All right.